Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Star TV, na kukaribisha katika kipindi hiki cha Habari Kuu ambacho ni mwendelezo wa vipindi vya Tuongee Asubuhi, na leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tunazungumzia kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Lakini lengo la kipindi hiki kama jinsi unavyofahamu ni yale ambayo yamejiri katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Star TV na Radio Free Africa. Leo basi tumeamua kuangazia, tunaangalia zimebaki siku 9 tu takribani kuelekea katika uchaguzi mkuu hapo Oktoba 25 mwaka huu. Basi tumeamua kuangalia kwamba je, nini cha kuzingatia wakati huu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwamba nini tufanye kabla na baada ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu. Kwa kuona hili na mwelekeo jinsi ulivyo, kwamba hali tunafikiri itakuwa ni shwari, lakini tumeamua kulizungumza hapa, tupeane mawazo, tupeane mikakati kwa ni namna gani basi tunaweza tukafika huko salama na tukavuka salama. Mimi naitwa Josephine Mwaiswaga, lakini ninaye hapa Gervas Rutaganzinda, yeye ni mwanaharakati huyu. Tutazungumza naye kwa kina kuhusiana na kile ambacho tunakiona, nini tuzingatie. Karibu sana. Karibu sana bwana Gervas.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay. Kama jinsi nilivyozungumza hapa, leo tunaangalia amani. Unajua ni swala la msingi sana na ni tija ambayo inahitajika mahala popote pale duniani.
Kabisa.
Tukiteleza kidogo tu hapa kamatiki, hatutasalimiana, hatutajuana, pengine tutaonana hapa au huko hahera.
Kweli kabisa.
Lakini basi kwa kuepusha haya, nini unadhani tuzingatie ili nchi iendelee kuwa na amani na historia yetu duniani kote inatambulika kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani? Tuendeleze kwa namna hiyo. Wewe unadhani nini kifanyike ukiwa na mwanaharakati wa masuala mbalimbali ya kijamii ikiwa ya kisiasa pia?
Asante sana ndugu mtangazaji, niwasalimie na wasikilizaji wetu na watazamaji kwa ujumla. Kitu cha kuzingatia kabisa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba 25 ni uwazi, uzalendo. Vitu hivyo tukiviweka mbele, hakika tutavuka salama kabisa, wala hakuna kitu chochote cha kuweza kututisha kama Watanzania au kutuvuruga iwapo tutazingatia vitu hivyo. Haki, uzalendo, hakika hivyo ni vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza vikatuvusha hapa tukaendelea kama tulivyo Watanzania na maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia kabisa kwamba mtu akijitafakari kwa uzalendo katika taifa lake atahakikisha kwamba anatenda haki ili Tanzania iendelee kubaki moja, lakini akitanguliza maslahi yake binafsi, hakika hatuwezi kuendelea kubaki wa moja. Na nani labda ambaye anaweza akahakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kubaki wamoja? Anayeweza kufanya hivyo ni wale watu wote wanaosimama majukwaani. Dada Josephine, utakuwa ni shuhuda nadhani na Watanzania wote kwa ujumla kwamba katika mchakato, kwa sababu tunapoelekea kupiga kura, kwa maana tumeanza na kampeni. Je, kama kwenye kampeni tutahakikisha kwamba tumetendeana haki? Wewe Josephine umeendesha kampeni zako, umetoa sera zako bila kumbagua mtu, bila kumtukana mtu, bila kumkejeli mtu. Umezingatia kwamba umesimama jukwaani na kuwapa ilani ya chama chako kwamba ndugu Josephine, mimi na waahidi wa Tanzania nitawaletea huduma za msingi kama maji, matibabu, tutahakikisha labda miundombinu. Ukisimama na kusema hayo, hakika Watanzania wanaendelea kuwa salama. Tarehe 25 wanaamini kabisa kwamba watabaki salama, kwa sababu wewe umekuwa ni mdau muhimu kila unaposimama jukwaani na kuanza kuzungumza amani na kuzungumza vipaumbele ambavyo utawafanyia Watanzania. Lakini kinyume cha hapo, kama unasimama jukwaani unazungumza vitu ambavyo naam,
Lakini Gervas, unadhani vyama vinafanya mchakato na viko kwenye maridhiano ya pamoja na tume kwamba nini wanafanya, na ndio maana mwelekeo uko mzuri? Tunachoangalia hapa sasa kwamba tayari kampeni zimeshaanza kufanyika huko na macho yetu sasa tunaelekeza kwenye uchaguzi mkuu. Unadhani nini tuzingatie hapa, kwamba kwa sababu kampeni ndo kipengele kimeshapiga kwamba ni mwisho leo, lakini nini baada hapo tufanye katika hizi ambazo siku zilizosalia hizi sio tena siku za kujadili masuala ya kampeni hapa, kwa sababu watu wameshasikiliza sana kipindi kilichopita huko.
ndio, okay, ndio.
Na hapa tuzungumze, tuangalie nini tuzingatie kama sisi wa Tanzania. Swala la uzalendo pia tutawekaje uzalendo wetu kwa namna gani unadhani tufanye hivyo?
Kitu cha kuzingatia kabisa kikubwa nadhani ni uwazi. Nadhani nitarudi kwenye hoja yangu ya msingi kwamba uwazi.
Watanzania tarehe 25 wajitokeze, waende wakapige kura na kusiwe na usumbufu wa aina yoyote. Mtanzania yoyote, kama tume ilivyosema kwamba mwenye kadi ya kupigia kura atafika kituoni ahakikishe kwamba amepiga kura. Lakini pia kuna kitu ambacho kidogo kimeleta mkanganyiko, ndugu Josephine na wasikilizaji. Kwa mfano, tunajua kwamba kuna kanuni inayowaruhusu wapiga kura baada ya kupiga kura na kuwa mita 100, kwamba watoke pale walipopigia kura wasogee nyuma mita 100. Kama kuna Mtanzania yeyote labda anataka kusubiri kuangalia matokeo, kama kuna yeyote labda ana shughuli zake, lakini anaweza akarudi kuangalia kama matokeo tayari yameshabandikwa. Sasa kauli ambazo zimeanza kujitokeza sasa hivi, kwa mfano, wamesema katika hotuba nadhani ya Mheshimiwa Rais jana, amesema kwamba Watanzania watapiga kura na kuondoka eneo lile. Kitu hicho kimeleta hofu kidogo.
Si kauli ya rais tu, labda ni kunyoosha kidogo, ni kanuni yenyewe imezungumza hivyo. Yeye naona kama alikuwa anasisitiza tu kama sikosei. Sasa labda wewe katika hili ambalo pengine unaona linaashiria vipi hili, kwa sababu tuna swala la msingi hapa, tunaangalia amani. Unadhani hili litaashiria vipi lisipowekwa makini kwa wakati kipindi hiki kifupi ambacho kimesalia? Labda unadhani nini kifanyike hapa?
Mimi bado dada Josephine na wasikilizaji, nitakuwa narudi tu kwenye hoja yangu ya msingi kwamba uwazi, tukizingatia uwazi, hata leo wewe Josephine hapa, kama kuna mambo tumeyaendesha kwa uwazi, hakika hakuna mtu ambaye anaweza akawa na kinyongo, isipokuwa kama ule uwazi utakuwa umefichwa, utawafanya watu sasa wahamaki. Lakini kama kuna uwazi, kila mmoja ameona, wala hakuna haja ya kuhamaki, watu watakuwa na amani kabisa. Lakini kama kutakuwa na vificho, yani kwa mfano kama nilivyosema kwamba mimi na miaka yote chaguzi zote zilizopita tumekuwa tukifanya hivyo kwamba watu wanapiga kura, wanaondoka eneo la kituo labda mita 100, wanasubiri matokeo yakitangazwa, wanaenda pale wanaangalia kwamba hapa labda mimi Gervas nimepata kura 2, Josephine amepata kura 100, wanaondoka eneo lile. Lakini kitendo cha kuambia kabisa waondoke moja kwa moja, mimi naliona kama halijakaa vizuri, na hilo naweza likatuletea kidogo tatizo, kwa sababu Watanzania wamekuwa wakisema mara kwa mara kwamba, kwa mfano, labda viashiria vile ambavyo vinaweza vikavunja amani yetu. Kiashiria cha kwanza ni mtu kusimama na kusema kwamba mimi nitashinda kwa gharama yoyote, na tumekuwa tukiwasikia wanasiasa wakipanda majukwani, mimi nitashinda kwa gharama yoyote. Mwingine anasimama anasema sisi tutashinda hata kwa goli la mkono. Sasa vitu hivyo vinawafanya hawa watu wakiambiwa kwamba mpige kura na muondoke, tayari wanajisikia wanyonge. Lakini kama hivyo vitu visingekuwa vimezungumzwa, basi mimi naamini kabisa Watanzania wangepiga kura na kuondoka kwa salama kabisa. Lakini kitendo cha kuzungumza, watu wamesha, yani mtu unalazimisha kwamba mimi nitashinda kwa gharama yoyote, hayo ni makosa ambayo yametufanya sasa kila Mtanzania kuanza kufikiria vibaya. Lakini tunaweza tukavuka kabisa salama iwapo kutakuwa na uwazi. Mimi naamini hivyo.
Okay. Labda kwa mtazamo wako unadhani huo huo wazi tunaotaka, unadhani Watanzania ambao ni wapiga kura watarajiwa hapo Oktoba 25 wanauelewa gani kuhusiana na misingi, mustakabali mzima wa upigaji kura ili kuepukana na haya rabsha ambazo pengine zinaweza zikajitokeza wakati huo?
Watanzania wanauelewa kwa sababu ukiangalia tayari tuna takribani chaguzi 4 zimeshafanyika. Chaguzi hizo zimewapa tayari uelewa wa Tanzania kwamba wanajua wajibu wao, kwamba mtu akifika kituoni atampigia kura yule ambaye alinadi sera zake na zikamrudia kichwani. Akishamaliza kupiga kura, yeye atakuwa tu anasubiri matokeo. Kuhusu kwamba labda wanaweza wakafanya fujo, wakafanya kitu chochote, hapana. Mimi naamini kabisa Watanzania watapiga kura tu kwa amani, na mimi naendelea kusisitiza tu kwamba swala la uwazi ndo jambo kubwa sana ambalo linaweza kutuendelea kutuweka pamoja kama Watanzania.